254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Hii leo Oktoba 22 siku ya Ijumaa ilikuwa tuipate album mpya msanii kutokea nchini Kenya Willy Paul, album itwayo The African Experience, na alitangaza kabisa na kuachia pia tracks ambazo zitahusu ndani kwamba ni 17 na wasanii mbalimbali ambao amewashirikisha ni Jux kutokea nchini Tanzania, Eddie Kenzo pamoja na Fik Fameica kutokea Uganda na wasanii wengine ni kutokea South Africa pamoja na Cameroon. Sasa mara baada ya hapo, siku hiyo ya jana akatangaza kwamba ameahirisha kwamba album hii haitotoka siku hii ya leo, na hii ni kutokana kwamba sababu ambazo zipo nje ya uwezo wake na kwamba katika muda huu atakuwa akijipanga zaidi ili kuja kufanya makubwa kwa wakati ujao. Wakati msanii huyu Willy Paul akiwa ameahirisha album hii kuiachia, msanii mwingine kutokea pale pale nchini Kenya Naiboi yamekuwa akifanyia promotion EP yake ambayo itatoka Oktoba 29 na EP inaitwa Hotel, na taarifa za ndani zinadai kwamba hii EP itakuwa na jumla ya tracks 10, na kama ujuavyo siku zote EP waga inakuwa na tracks 4 mpaka 5, lakini ujamaa EP hii itakuwa na jumla ya tracks 10.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Msanii wa Davido kutokea nchini Nigeria, Peruzzi Vibe, ametia maguu nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki. Huyu ni msanii ambaye yupo chini ya DMW bwana Davido, na kwa sasa yupo Nairobi nchini Kenya, ambapo amesema kwamba siku ya kesho atahusu nchini humo kwa kufanya performance. Msanii huyu kutokea nchini Nigeria anaungana na mastaa wengine wakubwa nje ya Kenya ambao wameishambulia sana nchi hiyo kwa kufanya performance za kikubwa, lakini pia kuhusu kwa shughuli mbalimbali za kimuziki watu kama kina Nasty C, Sarkodie, Mr Eazi na wengine.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah. Ni muda mrefu sana mashabiki wa muziki kutokea nchini Kenya walikuwa wajipata ladha ya kimuziki live kumtizama msanii Harmonize kutokea nchini Tanzania kihusu nchini humo, but now msanii huyu usiku wa kuamkia jana alitangaza rasmi kupitia Insta story ya kwamba atahusu nchini humo kwa kufanya performance ya kikubwa. Hiyo itakuwa ni mwishoni mwa mwaka huu wa 2021 mwezi Disemba, so get ready for some magic kwa mashabiki kutokea nchini Kenya wa msanii huyu Harmonize kutokea hapa nchini Tanzania ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki.
254.
Kenya, it's about to get kiss. Mwah.